Tondũ nĩ kaba ngĩrarumwo nĩ andũ angĩ a Junet Mohamed, nĩ tũngĩraerewa, no ti tũiguage Kimani wa Ichung'wa, my brother, please, no mũhaka ũcenjie. No ũkorirwo ndwaciarĩtwo wĩ Mũgĩkũyũ, ũkorwo nĩ gũka wokĩte hihi umĩte kũndũ kũngĩ to Kabi-inĩ kana kũndũ kũngĩ, no twĩna ruo. Reke Rigathi wa Gachagua arumagwo nĩ andũ angĩ, no ti andũ aitũ. Nĩ tũturĩtwo na tuge Rigathi wa Gachagua mamũbangĩire arutwo wĩra atĩ mĩeri 2 ndĩgũthira atarĩ mũthiru. Mamũtũmire mũciĩ, maramũria kĩ? Ithe ti marekeru arute mawĩra make marĩa mamũtũmire athiĩ mũciĩ akarute. No nĩ tũramenya nĩ marainaina tondũ nao nĩ marona Ngai arathiĩ amũnete riri igũrũ wa ũngĩ. Grace, more grace, new grace every morning. Na ũyũ nĩwe ũgatũma Kasongo akorwo one term. Na mũhoyagĩre ndungata ĩno ya Ngai, nĩ ndungata ya Ngai tondũ ĩraruta wĩra wa gũtetera andũ a Ngai, kana tiguo? So mimi nataka nikiwa hapa, kwa sababu huenda Kasongo asielewe lugha ambayo tunatumia, tumwambie kwamba inatuudhi, inatuuma, inatukera kwamba unatuma watoto wetu, unawapa pesa waje waharibu mikutano ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ambaye ulipeana pesa kule seneti, watu walikuwa wanapatiwa kila seneta mmoja milioni 10, na mimi na Seneta Karungo tukakataa, tukaambiwa kwa sababu nyinyi ni watu ambao wamemshika sana Rigathi Gachagua, je, tukiwapatia kila mmoja milioni 20? Tukasema hatutaki. Kwa hivyo tumwambie Rais Ruto, tafadhali tukome siasa yako, fanya, wachana na Rigathi Gachagua. Huyo bibi yako mgeni Raila Amolo Odinga, fuata yeye, wachana na Rigathi Gachagua wetu. Wewe umeenda umehamia kule, uko Homa Bay sasa mwezi mkaribu wiki nzima, na unatuambia sisi tusifanye siasa. Wewe unafanya siasa Homa Bay, umekuwa huko. Lakini nataka nimwambie pia mzee Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana kwamba hivyo anavyokuja huko, ako Homa Bay wiki nzima sasa, hivyo ndivyo alivyokuwa anakuja huku kwetu akitudanganya, tukadanganyika. Niambie watu kutoka Ujaluoni, huyu jamaa msimwamini, anayosema ni uongo, atakuja kuwageuka alivyotugeuka sisi. Huyu ni kama yule aliimbiwa akaambiwa ni karubandika. Nĩ mũrĩ mwaigua rwĩmbo rũinagwo rwa karubandika? Ati hana nyumba, hata nyumba hana, hata kazi hana, analala kwenye kituo cha mabasi, na huku anakuja kukwambia kwamba atakupeleka mbinguni. Huyu ni mwongo. He is a pathological liar, and William Ruto is exactly that. He cannot be anything else. So our brothers and sisters from the Luo nation, this guy is just lying to you because he thinks that you are the only card now remaining. Lakini we want to announce to him, William Ruto will lose the next election with or without Raila Amolo Odinga. He is going home. Waluhya hawako na yeye, ndio sababu anababaika. Wakamba wamemtoka. Wakikuyu sisi tulitoka huko za kitambo. Hana kura, hana mahali pa kupata kura. Kwa hivyo ataenda nyumbani akiwa na Raila Amolo Odinga ama asiwe naye, na sisi tunaamini. Wapi huyu Billy Mwangi? Hata kama masaa ameenda. Billy, umeenda wapi? Aciari, atumia, nĩ inyuĩ makuaga ciana mĩeri 9. Ta njĩrai.
We are promoting cage farming in Lake Victoria. As of 2024, over 4,000 cages have been established in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, and Busia, producing 12,000 metric tons annually, mostly of Nile tilapia. Ladies and gentlemen, over the past 2.5 years, we have constructed 1,800 kilometers of new tarmac roads and maintained over 134,000 kilometers, surpassing our targets, unlocking markets, empowering rural communities, and supporting key sectors such as agriculture and housing. Discussions have been concluded on the extension of the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and onward to Malaba. Additionally, by July this year, construction will commence on the dual carriageway from Rironi to Mau Summit, eventually extending through Eldoret to Malaba. Ladies and gentlemen, as we often say here in Kenya, any time is tea or coffee time, which explains why instant coffee is a favorite for many. Yet we must all agree that while instant coffee is good, there are no instant solutions to the enduring and demanding tasks of nation building. Real change takes plans, persistence, and discipline. Promises must be followed by action and the willingness, discipline, and grit to do what is necessary day by day. Above all, we must overcome the fear of change, knowing that today's world demands courage, conviction, and bold leadership. The transformation underway throughout our country is real and considerable. Profound change is taking place before our eyes. Our children are getting quality education and relevant education. By January next year, we will have employed 100,000 teachers, the highest number in our nation's history, to help build the workforce of the future. Roads are connecting communities. Electricity is reaching every village. Dignified homes are rising across counties. Farmers are feeding the nation. Millions now access quality healthcare without barriers. Boda boda riders are getting affordable credit, and Mama Mboga are thriving in modern markets nationwide. This is bottom-up economic transformation in action. No longer a distant dream, but a lived reality for millions of hard-working Kenyans whose dreams are now within reach. We must sustain this momentum to make up for lost time and create opportunities for millions still yearning for a chance. We must remain steadfast in our belief in Kenya's potential and in our ability to realize our dreams. Let us never become a nation that stopped believing, nor a people who only dreamt but were too afraid to act. Let us move forward with the same spirit, honoring the vision of our founding fathers. Their dream was not just self-rule, but a nation where every Kenyan from every corner can dream freely, strive equally, and achieve their potential. Today, we renew that promise to leave no one behind and build a Kenya where hope and opportunity are a right for all. Jameni, mnikubalie nimalizie hapo nikiwaambia ndugu zangu wa Homa Bay, asanteni sana kwa kutukaribisha Homa Bay. Tunawaheshimu, tunawapenda, na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio mwimbaji mmoja hapa akatuambia, "Wan waonge wasiwasi, wan waonge wach, wan wachodho mana tich." Alisema hakusema? Nirudie. Wan waonge wasiwasi, wan waonge wach, wan wachodho mana tich. Kwa Mheshimiwa Kindiki na Mheshimiwa Raila, pengine hamuelewi hiyo lugha, inamaanisha hatuna wasiwasi, hatuna midomo mingi, tunachapa kazi. Ile kazi bila break ndio tunachapa. Ni kweli ama si kweli, watu wa Homa Bay?